Ni mwaka 2023 tunakwenda kushuhudia tamasha kubwa la kihistoria pengine kwa upande wa klabu ya Simba Sport. Ni pale pale Lupaso Benjamin Mkapa. Pirika pirika, shamra shamra na hamasa zote zinakwenda kuanza wiki hii. Semaji la CAF Ahmed Ali ameshaweka wazi wapi linakwenda kuzinduliwa tamasha hilo. Ni pale pale Buza kanisani. Wana Simba watakutana pale kwa ajili ya kuzindua tamasha la Simba Day. Niko hapa Kariakoo na mzee wa Salute, tuzungumzie maandalizi kuelekea siku hiyo ya kilele cha Simba Day. Yeye ana lipi la kuzungumza? Timu ipo kule Uturuki, viongozi pia wapo kule, lakini huku kuna semaji la CAF Ahmed Ali na wengineo wengi wakishirikiana na mashabiki wa Simba kwa ajili ya kwenda kuadhimisha siku hiyo. Surprise itakuwaje? Amejipangaje? Je, wataujaza uwanja vipi? Kuhusiana na jezi nambari 20 ambayo imeonekana kwa ukuta wa Yeriko, huyu ni Chameleone, mchezaji wa klabu ya Simba. Walitangaza hapo mwanzoni kuistaafisha jezi hiyo ya Jonas Gerard Mkude. Naitwa Zaina Mohamed, karibu na hii ni Ayoma Media. Mzee wa Salute, habari yako?
Safi kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Karibuni, karibuni sana tuzungumze. We all speak about football. Tunaongea kuhusiana na mipira, michezo mbalimbali inayotokea katika nchi yetu. Kwa hiyo karibuni sana.
Kubwa zaidi kuelekea Simba Day, baada ya kusikia sasa uzinduzi unakaribia, wana Simba mmelipokeaje hili?
Jambo hili tumelipokea vizuri la Simba Day. Na kabla ya yote nikukumbushe kwamba mwaka 2018 Simba Day walicheza Simba na Asante Kotoko. Wakati huo mimi nilikuwa nakaa VIPC Benjamin Mkapa. Ikaja mwaka 2019 kacheza Simba na hii klabu ambayo Power Dynamos. Nikatoka VIPC nikahamia VIPB. 2020 kuna timu inaitwa Vitalo kama sijakosea. Nikawa nakaa VIPB. 2021 Simba Day tukacheza Simba na TP Englebert Mazembe ya Danger. Nafasi yangu ikawa VIPB. 2022 Simba Day tukacheza Simba na Saint George ya Ethiopia. Nikawa nakaa hapo hapo VIP B. Sasa nikasema hivi, msimu huu naweka nadhiri nikae Platinum, yani nikae Mo huyu hapa, Imani Kajula huyu hapa, Try Again, viongozi wa serikali, niweke nadhiri na mimi niwe ni mmoja wapo katika kuweka historia. Na Platinum ilikuwa 200,000. Unaweza kujiuliza mbona hela nyingi? Kama kitu unakipenda, binafsi unaona ni kitu cha kawaida. Mimi sio mlevi, sinywi pombe, sivuti sigara, sivuti bangi, sichezi kamari. Mimi starehe yangu ni mpira. Kwa hiyo mpira kitu ambacho ninachokipenda nikilipia mimi nakuwa burudani. Sasa basi katika ile 200,000 ya Platinum nilikuwa naitaka, nadunduliza hela usiku, naamka tu Platinum sold out.
Out.
Nilisikitika sana, lakini nikasema basi hata hili nimekosa, kuna VIPA, ngoja nitakata VIPA.
Kuna VIPA.
Sasa wakati nasema ngoja nitakata VIPA usiku, natoka msikitini tu nafungua tu VIPA sold out.
Simba hizi sifa sasa.
Nikasema hii itakuja kunikosti, yawezekana na hizi hadi B nikaikosa, nikaingia mzunguko, kitu ambacho mimi sana napendelea VIP. Nikasema haiwezekani. Imefika jana mapema sana asubuhi, na mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza pale wanapokata tiketi, mpaka wakaniuliza, "He, ndugu yangu umefungua hapa? Yani wewe ndo kama umefungua?" Nikasema yes. Nikamwadisia scenario yote. Mimi nadhiri yangu ilikuwa ni Platinum, nimekosa A, nimekosa. Sasa hivi acha niwahi hapa nisije nikakosa. Sasa kwa hiyo basi watu wakate tiketi kwa wingi, na wale ambao wapo mikoani na jamaa zangu wako mikoani. Kuna mtu mmoja anaitwa Halfan Mafuta yuko Uholanzi, kasema anakuja kuangalia Simba Day sasa hivi.
Kutoka Uholanzi.
Nimkatie tiketi, yes. Na leo naingia pale kwa mkatie tiketi. Yaani nakwambia bwana, mimi nataka nikae na wewe kwa sababu mimi wewe waga na kufuatilia na nakuonaga sana. Naomba basi karibu. Kutoka Uholanzi hadi hapa. Kuna jamaa wangu anaitwa Rajabu Iringa pia amesema bwana Tafadhali tafadhali. Na mimi nikawaambia kabisa, na ninawaambia watu wote, washabiki, wanachama wa mikoani, kwa watu ambao wanakuja Simba Day, tiketi zinakaribia kuisha za VIP. Kwa hiyo basi, kama una rafiki yako, ndugu yako, jamaa, swahiba, mwambie akukatie tiketi mapema, maana siku hizi mbili na VIP utasikia sold out. Tunaingia sasa mengine, na yawezekana sasa hivi tiketi tukamaliza mapema sana kabla tarehe 6.
Kabla ya tarehe 6.
Naweka hili sawa, kama nitakuwa nadanganya, manake takwimu inapingwa kwa takwimu. Kwa hiyo utanibisha kwa hoja. Simba ndiyo klabu ya kwanza, yani imeweka rekodi, ndiyo klabu ya kwanza tamasha bado siku 11, Platinum ticket na VIPA tumemaliza, bado siku 11 tamasha. Kama kuna bado hatujaanza, kama kuna timu ilishafanya hivyo ije tubishane kwa hoja.
Hamasa hamjaanza.
Tukibishana kwa hoja itakuwa vema zaidi, ila usije kubisha kama huna data. Kwa hiyo no research no right to speak. Kwa hiyo basi hii hapa, kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Hii inahisi kuna vitu viwili au vitatu. La kwanza ni jezi kwanza zilivyopokelewa kwa hamasa kubwa, watu wengi wamenunua na mzigo karibia. Jezi ya blue imeshaisha.
Jezi ya blue imeisha.
Imeisha, imebaki nyekundu na nyeupe kidogo tu, nayo muda si mrefu itaisha. Kwa hiyo mapinduzi ya jezi watu wamehamasika. Alafu sababu kubwa ya haya majambo, usajili uliofanyika. Umefanyika usajili mkubwa mno.
Kwa MZEE wa Saluti naamini mnakwenda kujaza uwanja mapema sana.
Bila shaka, na ujue uwanja unajazwa vipi? Ni kwa timu inapokuwa bora na usajili bora. Leo hii mimi napata wasiwasi pale katikati, acheze Mzamiru au acheze Kanute, nakosa jibu. Namba 7 huko acheze Konde Boy, acheze Kramo, nakosa jibu. Namba 9 acheze Baleke, acheze Fili, nakosa jibu. Namba 10 acheze Fabrice Luamba Ngoma au Kratos Chama, nakosa jibu. Namba 11 acheze Onana au acheze Saido, nakosa jibu. Bado Kibu hapo aje. Sasa hivi na timu moja kubwa mno, yani Subab. Ndio maana unaona watu kwa Simba hii watu watatapika damu kabisa, nakwambia.
Watu
Watu watalamba mchanga, watu watasaga meno. Si yule anasema Konde Boy sasa hivi amekuwa kibonge.
wa kibonge
Mguu ndo huwa unacheza. Sasa tutaonyeshana makali pale Benjamin Mkapa.
dhidi ya Power Dynamo ambayo inafikiriwa kwamba pengine mtacheza nayo mechi ya kirafiki, lakini kama itafuzu katika hatua inayofuata mtakutana nayo huko Champions League.
Yes. Yes.
Je, ni kipimo sahihi kwa Simba Sport kwenye mechi hizi za kimataifa na kujiweka sawa zaidi kwa ajili ya klabu bingwa barani Afrika?
Ni kipimo sahihi kabisa. Kwanza watu wanashindwa kutambua Power Dynamo ni bingwa wa Zambia. Watu wanashindwa kutambua. Na renki ya Tanzania na Zambia ki nchi kimpira, Zambia wanatushinda. Wanatushinda kwa nini? Wanatushinda wenyewe wapo mbele kabisa. Kwanza wale wamechukua AFCON. Tanzania hatujachukua. Kwa hiyo Zambia sio timu zinazotoka Zambia sio za kubeza. Hii Power Dynamo ndio bingwa wa Zambia. Watu wanashindwa kutambua hilo. Kwa hiyo hichi ni kipimo sahihi kabisa. Na kipimo sahihi kwa nini? Sasa hivi Simba ni timu kubwa, timu namba 7 Afrika. Kwa hiyo tunaacha kwanza watu kwanza waumane huko, yani waanzie hatua za chekechea huko, afu sisi huko tunawasubiri, tunawacheki. Bwana, mmemaliza huko, haya njooni sasa huko. Kwa hiyo sasa huku ndo tutaonyeshana misuli. Ni kipimo kizuri kabisa na imani Power Dynamo wanapocheza na wapinzani wao, kama akifanikiwa kufuzu hapa na Zambia karibu, bila shaka tulikuwa safari moja ya Nyasa Big Bullet Malawi, Lilongwe kule. Sasa hapa na Zambia tunaona karibu, ni safari nyingine. Napendaga sana kugonga passport kwa safari, yani kwenda na Simba yangu kwenye nchi hizi.
Passport.
Kwa hiyo viongozi nadhani wataweka mambo sawa. Iki tia mguu kama ikitia mguu, kwa sababu katika mambo ya mpira unaweza ukamtaka Power Dynamo akaja yule mpinzani wake. Mpira ndio ilivyo. Nakumbuka kombe la dunia Argentina alikuja yani no, hii Spain bingwa kabisa aliyochukua kombe la dunia alikuja kufungwa na timu ambayo Switzerland, yani Bado ipo level ya chini kabisa, na mambo huwa yanatokea. Kuna mtu alitegemea kwamba Argentina atafungwa na Saudi Arabia? Hakuna mtu alitegemea, lakini katika mpira ni mambo ambayo yapo. Kwa hiyo sisi tunamsubiri na tukimsubiri akivuka tu. Watu jamani waandae yale mambo yetu.
Basi na Kigoma cha faida.
Watu wao wale. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ni kipimo sahihi, naweza kusema hivyo, yes.
Kwa mtazamo wako, unaamini tamasha hili linakwenda kufunika matamasha yote ambayo mmeshayafanya nyuma nyie Simba Sport na kuwa utambulisho mkubwa?
Binafsi kwa Simba hii na kwa upokeaji huu haijawahi kutokea tiketi. Kwanza nimekwambia siku 11 kabla ya tukio ambayo ni jana, leo imebaki siku 10 kabla ya tukio tiketi za Platinum na VIPA kuisha. Hiyo inaonyesha nini? Inaonyesha taswira nzuri sana kwamba yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo sasa hii Simba na hili tamasha, nadhani kwangu mimi binafsi litakuwa ni tamasha bora zaidi tangu yaanze kufanyika matamasha. Hili kwangu litakuwa ni tamasha bora zaidi, kuanzia pichi uwanjani, jinsi ambavyo viongozi watavopanga system nzima za wakaaji, watavosimamia usalama, maanake usalama ndio kila kitu, watavosimamia usalama na burudani za kutosha. Kwa hiyo naweza nikasema hii ndio litakuwa tukio bora zaidi, Simba Day bora kuliko Simba Day zote zilizofanyika hapa nyuma. Kwa maoni yangu mimi naona inaenda kuwa hivyo.
Maana mambo yamekuwa mengi, mmecheza mechi za kirafiki, moja mlishinda, moja mlifungwa. Pengine kwa matokeo ambayo unayaona hivi karibuni ya mechi za kirafiki, unaiona Simba ile ambayo inakuja kurudisha makali yake msimu huu?
Mechi mpaka sasa hivi Simba tumecheza mechi tatu. Mechi ya kwanza tumetoka 1-1.
Zile mbili za siku moja, asubuhi na jioni.
Mbili za siku moja. Ya kwanza tulishinda mbili, ya pili tukafungwa moja. Kwa hiyo tumeshinda moja, tumedraw moja, tumefungwa moja. Siwezi kulalamika kwa sababu Robertinho anaandaa kikosi. Ngoja nikulete shule kidogo. Kuna somo linaitwa mathematics. Mathematics is the branch of science which deals with number. Ukifika kidato cha pili au form 2 kuna topic inaitwa set. Ile set anakuambia hivi A union B complement. Watu hawaelewi. Yani sasa ni kwamba A union B complement, yani ukichukua A ukichanganya na B unapata package gani? Chemist kuna kitu kinaitwa solute plus solvent unapata solution. Ndio mambo yanakuwa hivyo. Kwa hiyo sasa kwa nini nazungumza hivi? Hapa Robertinho anataka kuangalia chemist, nikimpanga huyu A na huyu B, A union B complement nitapata nini? Nikimpanga huyu solute, nikimpanga na solvent nitapata solution gani? Kwa hiyo sasa hapa anakuwa anapima kikosi kuangalia huyu atacheza na nani, huyu mfumo gani ambao unamfaa kucheza na huyu, huyu ndo jinsi ambavyo kama ninavyokuambia mimi mwenyewe napata tabu, huyu atacheza na nani? Kwa hiyo Robertinho yupo katika mfumo wa kikosi, Mkibu anza hapo, Boko anza hapa, sijui nini. Kwa hiyo anapanga kikosi. Kwa hiyo hii yote ni kuangalia jinsi gani tunajipanga katika msimu ujao. Ndio maana wanasema acha inyeshe tuone panapovuja. Ndio maana anaangalia pap, tuangalie haya goalkeeper mpya ingia, tuangalie Kanje, hii mechi haikufai, tuna mechi zingine, tuangalie inakuwaje. Kwa hiyo haya yote ni mapendekezo ya nani? Ya kocha anapoangalia, anapanga kikosi chake, kwa sababu msimu uliopita ameingia katikati ya kupata nani ya kutosha, lakini sasa hivi tayari tumempa watu, sio watu, watu kweli kweli. Kwa hiyo sasa na nani hiyo hapo, haya hiyo hapo nini pre-season hapo, kazi kwako katika kukinoa kikosi. Kwa hiyo naweza nikasema burudani mimi naiona, na hizi ni mechi za kirafiki, tunaangalia kupasha misuli ili kuelekea sasa katika haya tuliyoadhimia. Yes.
Jezi nambari 20 bana ilitangazwa kustaafishwa, mashabiki mkasema ni heshima kwake Jonas Gerard Mkude. Yes. Vipi tena?
Ni kweli kupitia msemaji wangu Ahmed Ali bin Suleiman alisema hivyo, lakini hakusema kabisa ndo tunaistaafisha mazima. Watu wanakatisha hicho kipande. Akasema hivi, tutampa mchezaji aliyotoka nini Simba B, mchezaji kijana ambaye tutaona Hii ataitendea haki. Ndio tutajipima, tutaangalia. Lakini sasa katika kusafisha ndani ya muda mfupi akapewa Ahmed Feruzi Peru.
Jana kaiva Chameleone.
Ndo sikiliza, mimi nakupa sasa za ndani. Alipewa Ahmed Feruzi Peru golikipa. Aha, ametoka vijana. Kwa hiyo klabu iliona huyu golikipa atakuwa mwiba sana kama wakina Nungunungu. Na ile azma yetu ya kumpa kijana basi ndo hii. Lakini sasa kama vijana tuna mfumo wa kuonyesha respect. Kwa mfano mimi hapa mzee wa saluti Kisugu, bila shaka unamfahamu. Anapokuja Kisugu nikiwa nimekaa namwambia brother, njoo ukae, yule senior kuliko mimi, mimi junior. Yeah. Kwa hiyo nitamwambia bwana Kisugu, njoo ukae, wale masinia. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo, na ndo katika maisha yanakuaga hivyo, heshima unapaswa uheshimu. Kwa hiyo yeye mwenyewe Feruzi akaona hii hapa.
Feruzi amefanya heshima. Za salute.
Mimi nakwambia akaona hii hapa. Ndo nakupa za ndani hizo, na kesho mtaanza sasa kuzisikia sasa. Akaona hii ni heshima, acha nimpe Fundo Che Malone, ataitendea haki. Kwa hiyo sasa namba amebakiwa nayo Fundo Che Malone kutoka kwa nani? Ahmed Feruzi. Kwa hiyo sasa kama itapoenda huko akimaliza anaweza kumrudishia mwenyewe. Ndio jinsi ambavyo yani you have to respect watu ambao waliokuzidi umri. Ndio maana nimetolea mfano mimi, mtu akiwa senior, wakina Daisha wale wakina Davai ni watu ambao ni masinia muda mrefu kwenye Simba. Kwa hiyo mimi ni hapa katikati miaka hii 6 7 yani. Kwa hiyo wanapokuja, Daisha, Davai, Kisugu, tafadhali njoni mkae. Yani hata siwezi nikang'ang'ana, nafasi zimeisha, mimi nikae wakati naona kabisa wakubwa zangu hapa. Ndio alichofanya Ahmed Feruzi. Bwana, hichi hapa.
Shukrani sana.
Bila shaka shukrani sana. Niwaambie kabisa wana Simba, jamani, hii Simba ni ya moto.
Simba Day mnajaza.
Njooni uwanja wa Benjamin Mkapa. Konde Boy amesharudi, yule ambao tulikuwa, yani Mpenja sasa hivi atakuwa anafanya kazi kubwa sana ile. Hii ni Simba brother, mfalme wa nyika, anang'ata, anaua. Huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao umefanya Simba yasiyowezekana yakawezekana, yasiyotarajiwa yakatarajiwa, usiyoyaamini ukayaamini, yasiyofikirika yakafikirika. Na waombeni sana, kateni tiketi kwa wingi. Simba hii ni ya moto. Bila shaka hatutaki tena yale mambo ya kukanyagana nini nini, hapana. Mtume mwenzako kama uko mikoani wa Kigoma, sijui wapi wapi, njooni tukio letu lifane, liwe burudani, la lisidode kama la wenzetu. Watu walikuwa wachache, saa 11 kwa wafungulia watu fungulia dogi, hebu ingieni na kuingia bure, lakini watu hawakujaza. Shughuli haiku nani. Kwa hiyo naombeni sana mje mapema sana. Yani hii Simba Day sasa hivi saa 5 saa 6 tumemaliza kazi. Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.
Tulikuwa hapa maeneo ya Msimbazi Kariakoo tukizungumza na shabiki wa Simba kuhusiana na Simba Day. Mimi ni Zaina Mohamed Juma, kamera ni Jafet wa Mipango. Hii ni Ayoma Media.